Naomba nikuhoji maswali mawili matatu, lakini kwanza naomba nifahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Patricia Robert Mtogombo.
Ni mshirika wa mahali hapa.
Mshirika wa mahali hapa, kusali hapa Jitoa.
Umeionaje ibada ya leo?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya baraka, ilikuwa nzuri kwa kweli, tumebarikiwa, kila mmoja ameondoka amefunguka.
Unaweza ukamwambia mtu mawili tu yale ambayo wewe umeyapokea.
Leo tumejifunza kubarikiwa. Namna ya kubarikiwa ni kufuata nyenendo za Mungu. Mungu anapenda kujitoa sadaka kwa ajili yake na kupa muda kwa ajili yake. Ubarikiwe.
Amina, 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 nimefurahi.
Ubarikiwe sana.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina mama, habari za leo?
Salama, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Stefano Makongoro, ni
Ni mshirika wa mahali hapa.
mshirika wa Seki Butini wa Pastor Mary Charles, mwazini wetu ambaye mimi ni mama yangu mimi.
Sawa sawa. Ambaye amekuwa mwazini wetu wa taifa siku ya leo. Ehe. Kwanza nikuulize, unajisikiaje kwamba mama yako amekuwa kiongozi wa taifa?
Yaani najisikia shamra shamra za hatari sana, kwa sababu na najisikia kuruka kwa sababu wakina mama katika shina la Seki Butini.
Unajisikia kuruka?
Kwanza najivunia sana kuwa na mama mstaafu, mama mwenye nguvu, mwenye upako wa Mungu, mama ambaye amejazwa na Roho
Afu mnyenyekevu pia.
na mnyenyekevu.
Nikirudi kwenye habari za ibada yetu siku ya leo, umepokeaje siku ya leo?
Siku ya leo nimepokea tofauti kabisa na ibada za kwa sababu kwanza ibada imekuwa na shauku, nimeona wapendwa wakitupokea vizuri, unaona mama na hata kwanza nilikuwa na maaskofu, Mungu kanifungua madhabahu ya
Amina, amina, nashukuru Mungu akubariki sana.
Asante sana mama, karibu.
Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu, kwanza umependeza sana.
Sana ni utukufu kwa Bwana.
Amina, amina. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Abeli, natokea Mungu
Nataka kuniona live.
na Bishop Daniel Joa.
Ambao
Amina, amina. Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli imekuwa ni baraka sana kwetu.
Nitakuwa nadanganya, lakini mimi ni mwongo mzoefu, naweza.
Tumehudumia na mafuta ya Mungu, wachungaji kutoka Kenya. Mungu ametubariki sana kwa ujumla, neno zuri sana.
Karibu sana.
Kwa mfano kama kuwabariki wachungaji, kumbe tunapaswa kutoa kwanza, maana maandiko yanasema nani ametangulia kunipa ili nimrudishie kwa faida. Kwa hiyo ametufundisha hilo somo, mimi limenibariki sana binafsi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ametenda kwa ujumla, Mungu ametenda, amebariki sana kanisa kwa siku ya leo. Kuna watu walipotea, lakini Mungu ameweza kumtumia, amegusa moyo wake Pastor Martin, ameweza kuwaita watu ambao wamepotea kabisa. Walidhani kwamba matumaini sasa imekwisha, lakini Mungu ametumia Pastor Martin, ameweza kuwaita kwamba mtu ambaye anaona kabisa amevunjika moyo wake, anatamani kabisa aondoke aende mbali kabisa huko apotee, lakini kwa sababu ya mafuta ambayo iko ndani ya Pastor Martin, Mungu ameweza kumtumia, watu wameweza kurudi. Mungu ameweza kuwapatanisha watu kwa damu yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa ibada ya leo chini ya kanisa la Seiki, imekuwa baraka sana kwa watu wengi.
Amina, amina.
Amina, amina, amina.
Asante na ubarikiwe. Na unafanya mambo mangapi wewe na